Jina naitwa Victor Godliving Mtui, ni mwanafunzi ambaye nimemaliza kidato cha sita shule ya Feza Boys Secondary and High School, na nimemaliza nikisoma combination ya EGM, yani Economics, Geography na Advanced Mathematics, uchumi, jiografia na hisabati. Na mimi ni mtoto wa pili kwenye familia ya Professor Godliving Mtui na mama Natural Salama Mtui, na najisikia fahari kweli kuingia kwenye 10 bora ya kategoria ya wanafunzi ambao tulichukua masomo ya lugha na sanaa, na najisikia fahari zaidi ya kuwa wa kwanza. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, maana mwenyewe nisingeweza. Kama wanavyosema kuna nguvu ya ziada ambayo inakuongoza, inakupeleka ukapata kufanikiwa kimaisha. Na maisha yangu, miaka yangu miwili ya advanced secondary level education ndo nimesoma pale Feza Boys, na ilikuwa ni miaka miwili mizuri sana. Ufaulu wangu katika masomo hayo ni nimepata alama A kwenye somo la hisabati, alama A kwenye somo la jiografia na alama B kwenye somo la uchumi, na kwa jumla yake ni 1 ya 4 points, na namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Somo ambalo limekuwa likinipa changamoto kwa kweli ni hisabati. Hisabati ni ugonjwa wa taifa. Sema tu nilikuja kugundua kwamba ni juhudi zangu ambazo ndo zitanifanya nifaulu hisabati. Na labda niseme kwamba nilichogundua kuhusu hisabati ni kwamba inahitaji mazoezi mengi sana. Ukiachana na kusoma concept mbalimbali ambazo unazipata kwenye vitabu vikubwa ambavyo tunavisoma, inabidi uvifanyie mazoezi. Tafuta maswali, fanya. Ni kwenye haya maswali unaweza kugundua mbinu mbalimbali za kutatua maswali, different concepts za kutatua maswali. Kwa ujumla wake hisabati inahitaji mazoezi, na kinachotuponza wengi wetu ni kwamba uvivu wa kufanya mazoezi. Unajua, uvivu wote mimi nimeupitia, kwamba unaangalia swali, unaliangalia, unafikiria kichwani kwamba limeisha. Hapana, sio hivyo. Hata kama swali linaonekana rahisi kivipi, lifanye. Lifanye. Kuna kitu utakuwa unakiona. Unajua pale unapofanya swali afu unalipata, ni kama ahueni fulani unakuwa nayo kwamba nimelipata. Hasa pale unapata feeling nzuri pale ambapo unatatua swali gumu afu unaliweza. Hiyo inakujengea ujasiri zaidi, confidence ya kuendelea hata kufanya maswali mengine. Na hiyo ni hisabati. Mimi na miaka 19, nime turn 19 juzi juzi tu mwezi wa 5. Kwa mantiki hiyo mimi ni mtoto wa 2000. Mimi na ndoto ya kuwa auditor, na ili kutimiza ndoto hiyo nilikuwa na plan ya kwenda kuchukua course chuo inaitwa Finance, Accounting and International Investment. Ni course moja joint ambayo nimeiona kwenye chuo cha Ulaya, na ni ndoto yangu kweli kwenda kusoma kwenye chuo hiko ili niweze kupata hiyo joint knowledge, finance, accounting, international investment. Kwa kweli kilichonifanya nifaulu nahisi ni bidii yangu katika masomo, na nilikuwa nimeinvest muda mwingi sana katika kusoma sana, na nilikuwa napenda kusoma, na nilikuwa nishagundua kwamba mimi nisiposoma ninafeli. Na advanced level ni sio kama ordinary level ambayo unaweza ukasema usisome kitu utatumia akili yako ya kuzaliwa eti kuingia kwenye mtihani. Hapana. Kwa nilivyojijengea hivyo tangia nilivyoingia advanced level kwamba inabidi nisome ili nifaulu. Na pia somo ambalo nimewahi kufeli zaidi kuliko yote nahisi ni hisabati. Nahisi ni hisabati. Na nahisi nilipata alama ya 53. Ndio nilifeli sana hiyo siku. Na nakumbuka hiyo siku mwalimu aliniita ofisini akaniambia, "Victor, hizi sio marks zako.
Imetokea nini? Umeanza kucheza? Akaanza kunihoji, kwa nini umefeli? Akaniambia nilete mtihani wangu. Nikaanza kufanya naye masahihisho pale pale. Kweli, hapana bwana, hapana. Maana pale Feza tunajijengea kuanzia awali kwamba kila mwanafunzi akitaka afaulu inabidi asome. Kwa masuala ya kusaidiana kwenye mitihani bwana, sisi pale huo utamaduni hatuna. Na nashukuru Mungu maana si katika elimu yangu yote sijawahi kukutana na kitu cha namna hicho, kwamba either mimi namuuliza mwenzangu swali katikati ya mtihani au mwenzangu ananiuliza mimi. Iko ni kitu ambacho sijakutana nacho. Tulikuwa na lengo la kwamba kila mtu apate Division 1, tena sio Division 1 tu, Division 1 kali ile ya juu. Sema matatizo kidogo ya miandiko na kiufundi ndo imeweza kutushusha baadhi yetu, ila all in all tumefanya vizuri na tunazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Matumizi ya simu kwa kweli shule haikuwa hairuhusu mtumie simu. Simu ilikuwa ni marufuku shuleni, na ukikamatwa na simu ilikuwa ni kosa la kufukuzwa shuleni. Baada ya mtihani bwana, baada ya mtihani kuna mambo mengi. Kuna vikundi mbalimbali vya wanafunzi. Na hisi hii hapa ni sawa kwa shule nyingi. Kuna wale ambao wanaona fahari kuongelea walichokifanya kwenye mitihani, au kuna wale ambao wao wananyamaza kimya, hawapendi kusikia mambo ya mtihani, aidha wamefaulu, wanahisi wamefaulu au wamefeli. Kwangu mimi binafsi nisidanganye, mimi nahisi kuna kipindi nilikuwa napenda kuongelea mitihani, ila kuna kipindi nikaacha. Kwa hiyo sababu nilikuja kuacha kwa sababu gundua yale majonzi unayopata ukisikia kwamba swali umelifeli. Natoka kwenye mtihani naambia, bwana sio hivi. Unajua ile hata kabla mtihani hujarudi unakuwa kama inakuvunja. Hii swali nimefeli aisee. Sasa ukishafanya hivyo unakosa hata nguvu ya kwenda kusoma somo lingine. Kwa mfano kama nakumbuka vizuri, baada ya ile TAHOSA form 5, tulitoka kufanya mtihani wa geography. Sasa kulikuwa kuna swali ambao concept yake ilikuwa miraculous kidogo. Kutoka kwenye mtihani kila mtu anasema majibu yake. Bwana jibu ilikuwa hivi. Hilo swali lipo kwenye review. Na review amejibu hivi. Afu unawasikia wao wanavyojibu, afu unafikiria wewe ulichokiandika ni vitu OP. Kwa unaanza kuwaza, mtihani bwana mimi nishafeli. Sasa bwana mtihani mimi nishafeli. Nakumbuka nilienda hadi kumfuata mwalimu Maina, nikamuelezea situation, akaniambia dogo wewe jiamini. Akaniambia jiamini, jiamini. Mimi karatasi lako sijaliona ila wewe jiamini. Nikakaa kimya.
Mimi naitwa Godlivin Mtui. Mimi ni hapa hapa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Mimi ni naibu makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma, tafiti na ushauri wa kitaalamu. Na nimefurahi sana kupata hii hadhira ya kuhojiwa na hiki chombo. Nashukuru sana.
Labda baba sasa, tuambie mara baada ya kuweza kupata matokeo ya kijana wako ulijisikiaje?
Nashukuru, nilijisikia fahari, nilijisikia furaha na nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilijua na tulitegemea kwamba angefanya vizuri kwa sababu labda yale maendeleo yake darasani tulikuwa tunayafuatilia kwa karibu, lakini sikutegemea kwamba kwenye orodha ya 10 bora kwenye kundi lake, sikutegemea kwamba angekuwepo. Kwa hiyo alinishangaza kwa maana nzuri kwamba alifanya zaidi ya matarajio ya mzazi kama mimi hapa, pamoja na mama yake ambaye yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo nilisikia furaha na fahari